Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni muda sasa umepita tangu star wa muziki wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba kuweza kufunga ndoa na bidada kuitwa Amina all the way kutoka Kenya. Ni ndoa ambayo ilishuhudiwa na watu wengi sana na kila mmoja kumpongeza Alikiba kwa hatua hiyo ambayo amefikia ya kuweza kuachana na ukapela na kuamua kufunga ndoa. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema da, kwa nini Alikiba ameamua kuoa nao ile hali ni mapema sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all ilikuwa ni ndoa ambayo imeleta baraka nyingi sana na imembadilisha pia Alikiba kwenye vitu vingi. Amekuwa sio mtu wa kuonekana pia kwenye sehemu za starehe, amekuwa si mtu pia wa kujionyesha kwenye mazingira ambayo ni yanaleta utata ambayo inaweza kusababisha pia ndoa yake iweze kuwa kwenye wakati mgumu pia. Lakini ilikuwa ni ndoa ambayo ilipelekea pia baadhi ya watu wake wa karibu kuweza kufunga ndoa. Anazungumzia mdogo wake Abdu Kiba, lakini pia anazungumzia mdogo wake mwingine ambaye anaitwa Zabibu pia ambaye naye alifikia kufunga ndoa. Nafikiri kaka yao ni moja ya watu ambaye aliwashawishi sana kuweza kufikia hatua hiyo ya kufunga ndoa kutokana na yeye aliamua kuachana na ukapela. So ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vilitokea mwaka huu hapa 2018 kwenye maisha ya Alikiba. Lakini pia kulikuwa kuna rumors pia kwamba Alikiba mke wake saizi ana ujauzito na anategemea kuweza kujifungua muda sio mrefu. Sasa Alikiba alikuwa anapiga story na E News East Africa Television na ameamua kuweka wazi kuwa mke wake hana ujauzito. Pia amefunguka kuwa tangu amefunga ndoa amebadili tabia yake na kwa sasa anamheshimu sana mke wake, lakini pia usumbufu wa wanawake kumtongoza mitandaoni umepungua sana kwa kuwa wanajua kwamba ameoa. Na mnukuu amesema, kuna taarifa niliziona mitandaoni zikisema kwamba mke wangu ni mjamzito, lakini taarifa hizo sio za kweli. Kwenye ile picha mke wangu alikuwa amevaa koti langu ambalo lilitunishwa na upepo ikaonekana kama mjamzito, lakini hana mimba na yuko sawa. Kiba ameiambia E News kuwa kwa sasa amekuwa akijiheshimu na kumheshimu mke wake tofauti na ambavyo alikuwa kipindi hajaoa, ambapo wasichana walikuwa wakimsumbua kwa kudhani kwamba wanaweza kupata nafasi ya wao kuolewa, kitu ambacho kwa sasa hakipo kabisa. Pia Kiba alimalizia kwa kusema kwamba haongozani na mke wake mara kwa mara kwa kuwa mke wake ni msomi ambaye yuko busy na kazi zake, lakini pia mke wake si mtu wa kupenda kuonekana na hapendi umaarufu kwa ujumla, ndio maana anaweza akawa naye sehemu mbalimbali lakini asijionyeshe mbele za watu. Hiyo ni kauli ya kwake Alikiba, msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So kama alikuwa ni moja ya watu ambao nafikiri mke wa Alikiba kwa sasa na ujauzito, nafikiri Alikiba amekuweka wazi kwamba bado Mwenyezi Mungu hajawajalia kuweza kupata baraka hizo za mke wake kuweza kupata ujauzito. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika kwenye maisha yake baada ya kuachana na ukapela na kuamua kufunga ndoa. So for any comment, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, then tutaruka nayo. Lakini pia niseme asante nyingi sana kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe channel yetu. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ambayo utaiona hapo ili uweze kuwa wa kwanza kuona story mbalimbali ambazo tunazipost. Lakini unaweza pia ukashauri kwa lolote ambalo unapenda tuongeze au tupunguze, pia itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi niseme big shout out sana kwako na asante sana kwa wote ambao mnazidi kufanikisha yote haya ambayo tunakudropishia wherever ambapo una represent right now.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.